Haya bwana, kwa washikaji zetu wote na familia nzima ya Dar Town TV, mimi niseme asante sana kwa kuendelea kuichagua kilicho bora zaidi Dar Town TV, na kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu sana na familia pana ya habari za kimichezo na burudani. Karibu sana kwenye kidimba ya Dar Town TV, na langu jina Big Boy Joe, au unaweza ukaniita kibaba cha Kipogoro. Ebana, Yanga ilikuwa na unbeaten zaidi ya mechi 8 walicheza bila kufungwa kabla ya kufungwa na Azam FC bao 1-0. Baadaye wazee wa nyuki kutoka Tabora United au Sobane wakaja pia wakakandamiza chuma 3-1. Hii imepelekea rasmi klabu ya Yanga kutangaza kuacha kuutumia uwanja wa Chamazi Complex. Hapo zamani Ally Kamwe aliwahi kunadi kwamba uwanja wa Azam Complex ni mali tu ya Yanga, kwani kila anayekuja anachinjwa. This time around imekuwa ni tofauti sana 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 sana. Ikumbukwe hata Simba baada ya kufungiwa uwanja Benjamin William Mkapa, mwanzo walitumia uwanja wa Uhuru, nao baada ya kufungiwa walihamia Chamazi. Baada ya mechi zao kwenda Mlama, walidiriki kuachia Yanga uwanja wa Chamazi, huku wakidai kwamba uwanja wa Chamazi Yanga wameulogea. So far so good, wakaamua kwenda hadi Jamhuri ya Morogoro kuutumia uwanja wa Morogoro kama uwanja wao wa nyumbani. Baada ya uwanja wa Manispaa ya Kinondoni KMC kukamilika, klabu ya Simba ilitangaza rasmi kwamba wataanza kutumia uwanja wa KMC kama uwanja wao wa nyumbani, huku wakidaiwa kwamba hawataki kushare kiwanja kimoja na Yanga. Sasa baada ya vichapo viwili mfululizo, klabu ya Yanga nao wametangaza kuhama kutumia uwanja wa Chamazi Complex, hivyo wanawafuata klabu ya Simba, au sio bwana, kuutumikia uwanja wa KMC. Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga aliandika kupitia akaunti yake Instagram, wenye uwanja wamefurahi, wapangaji wenzetu wamenuna kama walichangia tofali, akiwapiga kijembe mashabiki wa Simba, jambo ambalo comments nyingi zilikuwa zinasema kama ifuatavyo. Comment ya kwanza anaitwa Dalali Kijana ambaye aliandika, amedai anasema tatizo sio uwanja ni umri. Ahmed Ali au ni msemaji wa Simba anadai tatizo ni uwanja sio umri. Na mzee wa takwimu kutoka Wasafi FM Anwar Binde alisema da, huku afisa habari wa klabu ya KMC anafahamika kwa jina la Haridi Kuchuku ambaye aliwakaribisha kwa komenti kwamba karibuni sana Mwenge kaka, huku mashabiki wa Simba wakisema karibuni geto, sasa hivi tutawafanya vibaya. Si hivyo tu, hata afisa habari wa klabu ya Simba naye baada ya klabu ya Yanga kutangaza kuutumia rasmi uwanja wa KMC Complex, Ahmed Ali naye aliandika yafuatayo kupitia akaunti yake ya Instagram na nukuu, Ahmed Ali alisema mtahamahama sana mwaka huu, tatizo sio uwanja, tatizo wachezaji wenu wazee. Uwanja wa KMC hauwezi kuwasaidia kurudisha nyuma umri wa Memkwa. Alisema hivyo afisa habari wa klabu ya Simba. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana, kwa nini klabu ya Yanga imehamia uwanja wa KMC? Awali walitangaza kama Chamazi Complex ni uwanja wao wa nyumbani. Hii inakuja tu kwamba baadhi ya viongozi wa Yanga wamehisi kwamba wana baadhi ya viongozi ama wamiliki wa uwanja wa Azam Complex ambao ni timu ya Azam Football Club wana chuki kubwa na dhidi ya klabu yao, na hii ni baada ya Azam badala ya mechi ya Yanga na Azam kuonyesha wakifanya usafi katika dressing room huku zikitoka bomba za sindano. Baadhi ya wachambuzi wa mambo wanadai Yanga waliamua kuchafuliwa kwa hiyo klipu ya video. Bane, Dar es Salaam mjini kwenye nyanja ya mpira wa miguu imezidi kuchangamka sana kama wanavyosema watoto wa mjini. Ladies and gentlemen, KMC uwanja wao hauna taa, kwamba kila mechi itachezwa saa 10 ya jioni. So wakazi wa Kijitonyama, Mwenge, Makumbusho, Ubungo, Kimara na Mbezi, ni fursa sana kuweza kuvishuhudia vilabu vikubwa karibu kabisa na mjini. Hapo awali watu wengi walikuwa wakitoa complain kwamba Temeke mbali sana kulinganisha na foreni za hapa na pale. Ebana, asante sana kwa kuendelea kuichagua Dar Town TV na kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama habari hii. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. My name is Big Boy Joe. Asante sana kwa kuendelea kuichagua Dar Town TV.